Watanzania wenzangu, huyo anaitwa Habibu Kombo na Yona, tuwapuuze, wasijibiwe kama ambavyo tumeamua kuwanyamazia kimya. Wao wanalaumu eti Watanzania wamemchangia Lissu akiwa gerezani milioni 50. Sisi tunatangaza amani, hamtuchangie. Hiyo amani wanaoitangaza ni amani gani? Kuna amani katikati ya msiba, katikati ya shida, katikati ya tabu, katikati ya mateso ambayo taifa tunapitia, kuna amani gani ambayo wanaitangaza? Sasa kama wao wanataka wachangiwe, hakuna haja ya kumtukana Lissu, hakuna haja ya kumtukana Heche. Wao wakombe michango, wakombe michango, waone kama Watanzania watawachangia. Watanzania wanataka haki. Watanzania tunataka haki. Mheshimiwa Rais, mwachie Lissu, mwachie Lissu, mwachie Polepole, waachieni wale wote mliowafungia kwenye mahandaki, waachieni warudi mtaani, warudi kwenye familia zao, ndipo amani itakapotokea. Vinginevyo wewe Kombo na huyo mwenzako mnasema mnataka kuzunguka nchi nzima mtangaze amani. You are wasting the time, my brother. Acheni upumbavu.
Biashara na serikali pia mwenye uwezo wa kutuchangia kwa ajili ya kuzunguka mikoa. Kwanza ya mwanzo tunaanza na mikoa 15, baada ya hapo tutakuja kumalizia mikoa itakayobakia, maana tunaondoka na kundi la waandishi wasiopungua 30. Hilo lazima niliweke wazi. Tunaondoka na kundi la waandishi wasiopungua 30 kwenye ziara yetu. Tunafanya haya kwa sababu tumeona kilichotokea mnamo Oktoba 29 kilikuwa sio kitu cha kiungwana kabisa, kilichofanywa na baadhi ya vijana ambao bahati mbaya wengine inawezekana ni wazalendo, walimezeshwa tu sumu kwa wakataka kuliharibu taifa lao. Sasa sisi tunataka kwenda kushindilia swala la uzalendo, ni jambo muhimu kwenye taifa. Tunataka tutembee, tutakuwa na wataalamu maalum, ushanifahamu? Na maana tutaifikia mikoa yote, na maana ndani ya mkoa mmoja tutakuwa na watu wasiopungua 300, vijana 300. Wakiongezeka takasomba, ila sisi tumeweka kila mkoa mmoja tutakuwa na watu 300 kwa sababu tumelenga kuwafikia vijana 5,000 kwa awamu ya kwanza hii tumelenga kuwafikia vijana 5,000 mpaka 4,500. Kwa hiyo tunaenda sasa, kuna mengi, na hapa niwaambie tu ndugu zangu wananchi, ni kweli inawezekana kuna baadhi ya watu wanatubeza. Tusiangalie jinsi wanavyotubeza, tufikirie siku tatu zile tulizokaa ndani mwisho saa 12. Je, zilikuwa ni siku sahihi? Makosa yaliyofanyika ama yaliyojitokeza tusije tukajaribu kuyarejea tena. Kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam hapa tunajua kimbembe kilichotukuta. Wengine kula yetu mpaka tutoke nje tupate riski. Kuna watu walizidi kudhoofika wagonjwa ile saa 12 mwisho ndani ile. Watu walizidi kudhoofika baadhi ya watu. Sasa hatuhitaji hii hali ijitokeze, maana kuna baadhi ya watu wamesema watawekeza kuwahamasisha vijana kuendelea kufanya vurugu. Na sisi tunapingana na wale, tunataka tuwafate vijana, hatutaki kila siku kukaa kwenye media kuanza kujibishana nao. Sasa hivi tunakwenda kwa vitendo, tunaenda kuwaona vijana wenzetu, tuwaambie umuhimu wa amani, umuhimu wa uzalendo.